Bwana, tumekutana pia hapa na kocha James Tupatupa, kocha wa midondoko, mzee wa mitupio. Kocha, uko vizuri?
Niko vizuri.
Kwema?
Sio kwema sana kwa maana ya matokeo sio mazuri, sio ambavyo tulitarajia.
Ndio.
Lakini kwa maana ya wachezaji kumaliza mchezo salama ni kwema. Hakuna ambaye amepata injury, hakuna ambaye amepata changamoto, kwa hiyo ni kwema kwa maana hiyo.
Ngoma haikuwa upande wako leo?
Yes, ngoma haikuwa upande wangu na dakika 10 kabla ya mchezo kuanza, baadhi ya wachezaji wangu walipata misfit kidogo, walipata changamoto, wachezaji ambao nawatumainia sana. Idi walipata changamoto ya maso, misuli ilishika.
Changamoto gani?
Kwa mfano Idi Nado msuli ulimshika, lakini pia Pasco msuli pia ulimshika kidogo, Offen Chikola, Saidi Ndemla. Kwa hiyo ilibidi tuanze kikosi ambacho hakikuwa kinatakiwa kuanza, hasa kwa wachezaji hao wanne. Baada ya kuanza, wenzetu walidominate, wakatumia vizuri kipindi cha kwanza, wakashinda goli 3. Baadaye wamekuja kurudi wachezaji wale pamoja na wachezaji ambao walikuwepo. Tumecheza mpira mzuri sana kwa namna ambavyo tumekubaliana kwenye kambi yetu ya mazoezi, lakini pia tukakutana na changamoto ya kushindwa kubadili nafasi kuwa magoli. Ndio maana umeona kuna nafasi nyingi tumetengeneza mpaka MC Mboneke ameweza kupata nafasi ya kupiga hii leo, lakini kubadili ile nafasi kuwa goli imeshindikana, na ni jambo ambalo tunaenda kulifanyia kazi.
MC Mboneke alitengeneza nafasi ambayo iliokolewa na mkono mmoja tu na kipa Masalanga.
Ya, mkono mmoja kwenye kudaka ni mkono ambao una nguvu sana, kwa sababu unajua principles za udakaji. Wakati wote golikipa haulazimishwi kudaka kwa mikono miwili. Kuna mpira unatakiwa udake kwa mikono miwili, kuna mpira unatakiwa upige ngumi, kuna mpira unatakiwa upake mafuta, kwa maana ya udake kwa mkono mmoja tu unaupa ngazi. Kwa hiyo inategemea mpira unakujaje. Kwa hiyo MC Mboneke ameingia na nimejaribu tu kukuonesha kwamba namna ambavyo tulikuwa positive katika kipindi cha pili. Ameweza yeye kama yeye kutengeneza nafasi mbili, ameweza kuwa na shot on target, lakini pia angalia namna ambavyo Ndemla alikuwa anapiga, golikipa wao Masalanga amefanya kazi nzuri sana, na hiyo ndio changamoto.
Ndio tuseme suti leo imevaliwa bure bure, sababu suti inavaliwaga na ushindi. Leo ushindi umekosekana.
Mimi suti ni sehemu ya vazi langu, na bado hii leo naamini imefanya kazi yake ya msingi, kwa sababu kazi yangu ya kwanza mimi ninapotoka kwenda katika dunia, hasa mbele ya wanahabari mahiri kama nyie, ni kuonesha pia umaridadi, unadhifu na namna ambavyo coach anatakiwa kuwa anaposimama kwenye touchline na anapokutana na watu kama nyie. Kwa hiyo suit tayari ilikwisha fanya kazi yake na ilikwisha maliza kazi yake yenyewe ni kutengeneza muonekano. Sasa baada ya hapo kinachokuja mbele inabaki kazi ya kikosi kina uzima kiasi gani na kitatekeleza yale ambayo tumekubaliana kwa kiasi gani.